Waziri, rekodi tulizonazo kuhusu huyu bwana ni kama unavyoziona hapo, na tulifanikiwa kuona barua ya kusitisha mauziano na huyu ndugu ya tarehe 20 mwezi wa 7.
Mlikuwa na mkataba naye?
Ilikuwa ni verbal agreement.
Kwa hiyo haukuwepo mkataba.
Hakukuwa na mkataba.
Nja, alafu tunaenda kuuza kilo 15. Zile zingine tunapeleka wapi? Kilo zinazobaki zingine tunapeleka wapi? Tunakula wenyewe au tulikuwa tunafanya nini? Na tulikuwa na wakala. Kwa hiyo hapa kuna shida bado. Bado iko shida hapa.
Balance nyingine iliyokuwa inabaki ilikuwa inaendelea kuuzwa pale.
Nyingine tunahitaji ukaguzi tu wa kina, kwa sababu kama tumechinja kilo 100 kwa siku na pale bucha sisi kwa tunakununua sisi ambao sasa sio mawakala, hata kama tununua kilo sometimes zaidi ya hizi tulikuwa tununua shilingi 6,500 bei ya pale kwenye bucha 500.
Shilingi 6,000.
Sasa huyu wakala huyu sasa huyu ambaye sasa hata mimi nimeshangaa kuona hizi kilo 15 watu wanasema tulikuwa na wakala. Maana huyu kama ni loss yetu inaanza kwanza kwenye shilingi 500 ya kila kilo, kwa sababu sioni wakala hapa. Inaanzia hapa, lakini baada ya kuwa kwa mfano siku ile tulipouza kilo 15 kwake hii tarehe 1 mwezi wa 7 na akatulipa hizo fedha shilingi 90,000 kwa utumbo shilingi 3,500.
Namba.
Sisi siku hiyo tuliuza kilo ngapi? Kwamba ili tukichukua kilo ambazo sisi pale bucha tuliuza tukajumlisha na kilo zake alizochukua, je, toto itakuwa ni kilo ya nyama iliyotoka hapa tulipochinja na mapato ya siku hiyo kama nyama iliisha yatakuwa ni sawa? Na bahati nzuri nyama yetu pale ilikuwa inapata kipaumbele inaisha kuliko bucha zingine. Sasa tukitrace hizi siku zote ambazo tumechinja, kama takwimu pale zipo za kutoka hapa na kwenda na mauzo yetu yakioana, maybe difference yetu na kwenda kwenye ile bei, lakini asipoana maana yake kuna siku huenda mwanzoni tumesupply bila delivery note, na kwa hiyo kuna fedha ambayo tumepoteza.
Jambo hili la duka la nyama la NARCO West Kilimanjaro, tumeona kuna haja ya kuendelea kulichunguza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumwelekeza afisa wa TAKUKURU, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, waanze kulichunguza jambo hili, ikiwa ni pamoja na kupata taarifa za namna alivyopatikana huyo wakala aliyekuwa ananunua nyama kutoka NARCO na baadaye kuwauzia wananchi. Alipatikanaje? Aliuziwa kiasi gani na alilipa kiasi gani kwa NARCO? Lakini waende mbali zaidi, mzigo yani nyama aliyokuwa anapewa kuuza ilikuwa kiasi gani na NARCO sasa walilipwa kiasi gani? Swala hili bado liko halijaeleweka vizuri.